Now, President William Ruto's development tour of Nairobi has so far been marred by wanton looting by opportunistic thugs stealing from businesses and motorists. The unfortunate situation witnessed yesterday along Thika Road played out today in Uthiru and Dagoretti during the president's Nairobi development tour, leading to traders in some areas closing their shops so as to protect their investments. NTV's senior reporter Sharon Momanyi with the details.
Day 3 of President William Ruto's development tour in Nairobi. His convoy making its way through Uthiru and Dagoretti, promising a host of development projects to the region.
Anzioneni tu vile wanaperemba wasee huko.
Away from the projects promised, the president's convoy seems to leave a trail of wanton destruction, from motorists being violently robbed to shops being looted. In Gatina, Dagoretti North, businesses came to a standstill, with traders choosing to close their shops so as to protect their valuables. Not something they would wish to do, especially in an already tough economic season.
Tumefunga biashara, hakuna kazi, msafara imekuja, Ruto analeta msafara, kazi business tumefunga, watoto watakula nini leo? Tumechoka na hii mambo. Alituambia sisi mama mboga tunafaidika, kumbe ndio tunateseka. Ruto, unataka tuende tukule wapi? Na hii ndio maisha yetu, tunakula hapa, kazi hakuna, wazee wako kwa nyumba. Hata wazee wametoroka mabibi.
Msafara wa Ruto kwa leo tu ndio tunaona wafanyabiashara wengi wamefunga biashara, wamekuwa affected kama wamama na wenye wamefungua biashara, lakini upande mwingine tuko na ile security wise Kawangware ni poor.
Speaking in Mvita constituency during the official opening of Mbaraki Police Station, Inspector General of Police Douglas Kanja said the goons will be brought to book.
Hakuna mtu ako na ruhusa ya kusumbua ule mwingine. Hapana. Kenya yetu ni huru, na kwa hivyo wahalifu wote, awe ni yule anasimamisha mwingine, anapora mali ya mwingine, yote tutashughulikia vilivyo, na tumeshika wale tumekamata, wameenda kotini, na wengine tutaendelea kuwasaka. Mhalifu ni mhalifu, si ni kweli? Namna hiyo tu.
The traders want the government to beef up security during the tours or do away with them altogether. Sharon Momanyi, NTV.